Kwa jina anaitwa Nyaikoba Alois, mwanafunzi wa mwaka wa 4 kandaki ya uhandisi CoET. Kwa sasa chuo chetu kiko katika zoezi la uchaguzi, ambako kawaida tuna awamu mbili za uchaguzi. Huwa tunaanza kuchagua viongozi wa college, wabunge, makatibu na wenyeviti. Na baada hapo huwa tunaenda kwenye zoezi la kuchagua rais, makamu wa rais na viongozi wa bunge kwa ajili ya kutimiza mihimili yote. Sasa utaratibu wa kipindi cha uchaguzi huwa uko hivi. Tume, yani kila college huwa tuna college, school na institute zinakuwa na tume huru ya uchaguzi, ambayo tume huundwa na watu watano kutoka college husika. Sasa huwa inaendwaje hiyo tume? Ni kwamba mwenyekiti ambao huwa ni mwenyekiti wa muda unaoisha huwa anateua watu wengine wanne kukamilisha watu watano wa tume, ambao ndio inakuwa tume huru ya uchaguzi kwenye college. Sasa hao ndio wanaanza kuanzia mchakato wa kupata hao viongozi watarajiwa, yani kuanza kuwachuja na mwisho wa siku kutoa wengine ambao wanaenda kupiga kampeni kwa ajili ya uchaguzi. Sasa hizo hatua zote nikiwa kama mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi CoET nilizifuata, na mwisho wa siku tukawa tumepata ni watu gani wanaenda kuomba kura, waende kuanza zoezi la uchaguzi, waombe kura kwa wahandisi, mainjinia, ili mwisho wa siku ambaye atakuwa ametoa hoja za msingi kwa wanafunzi wahandisi waweze kuwachagua. Sasa katika mchujo tulikuwa na watu wengi, tulikuwa tumechuja wale ambao walikidhi vigezo kwa namna tume ilivyokuwa imeona, iliwatangaza, na wale ambao walikuwa hawajakidhi vigezo, maana yake tunaita wanaita kula kichwa, tuliwakata. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawajalizika na matokeo. Sasa kawaida mtu ambaye hajalizika na matokeo huwa kuna tume ya rufaa inaundwa, ambayo inaundwaga siku ya kuvunja bunge, wanaunda pale, aenda kukata rufaa kwamba hajalizika kilichotokea. Kwa kuna wajumbe wawili ambao walikuwa wanagombea kutoka CoET, wagombea wa Tiania, hawakuridhika na matokeo, wakawa wameenda wameapili, wamekata rufaa. Rufaa ikasikilizwa, nikaitwa nikaenda kutoa maelezo pamoja na washtaki. Kwa bahati nzuri, kwa maelezo ambayo walikuwa wametoa na hoja zao, walikuwa na hoja 9. Zote zilionekana sio hoja za msingi kwa sababu walishindwa kutoa udhibitisho na hoja zingine zilikuwa ni za kisheria tu kwa namna ambavyo walikuwa wametoa. Kwa kimsingi kwenye kamati ya rufaa pale tume ilionekana imeshinda. Sasa katika kuonekana tume imeshinda na jumbe alikuwa kwamba wamejua imeshinda, ikafikia hatua kwamba katibu wa tume na mwenyekiti wa tume wanataka kutoa maamuzi ambayo sio sahihi kulingana na namna kesi ilivyokuwa imeendeshwa pale. Sasa ndio hapo wakawa wameanza wenyewe na mzozo kule ndani. Baada ya mzozo kuwa umetokea, ikabidi wajumbe wengine waondoke. Sasa katibu na mwenyekiti wakatoka kwenda kutoa taarifa kwamba uchaguzi umesimamishwa na wale ambao walikuwa wanagombea ilibidi wakaasesiwe upya, yani wakachujwe upya na tume nyingine. Tunaitaka tume kuu ya uchaguzi, ambayo tume kuu ya uchaguzi kimsingi inaundwa na kila mwenyekiti kutoka kwenye college uongozi unakuwa umeisha. Kwamba mfano mimi ninatokea kwetu, nilikuwa ni mwenyekiti wa uongozi uliopita, ni mjumbe halali wa hiyo tume kuu ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaenda kutumia wajumbe 12. Sasa pale kazi yetu katika tume kuu huwa ni kwa ajili ya kufanya mchakato wa kupata viongozi wakuu wa chuo, kwamba rais wa chuo, makamu wa chuo, kupata spika wa bunge, naibu spika wa bunge na katibu wa bunge. Ila pia kwa sababu huwa tuna sehemu za kulala mabweni ambao kule huwa hauna serikali. Na maana sasa hapo nao tunatafuta katibu wa kila bweni na mwenyekiti, ambako wanaofanyiwa kazi wanaoandaa wagombea ni tume kuu. Kwa hiyo tume kuu inafanya sehemu ya kutafuta katibu na mwenyekiti wa mabweni, vice president, makamu wa rais na rais na viongozi wa bunge, ikimaanisha kwamba spika, naibu spika pamoja na katibu. Ndio majukumu ya tume kuu. Sasa tulivyoona kwamba wanachukua majukumu ambayo sio, kwamba kamati ya rufaa ilitoa maamuzi kwamba tume kuu iende kaanze mchakato wa wagombea wa CoET, ambako ni kinyume na utaratibu na sheria. Sababu sisi tuna sheria za uchaguzi na tuna katiba ya DARUSO ambayo inaeleza kwamba uchaguzi wa college utafanywa ndani ya college na wajumbe wakuu ambao wataunda tume lazima wanatokea college husika. Kwa Kwa hiyo ni kinyume na taratibu kwamba mtu ambaye asomi college husika aende akaasesi wale wagombea, ni kinyume na taratibu. Sasa baada hapo ilitokea sintofahamu, mwisho wa siku ikiwa kama ni wajumbe wa tume kuu, nilipata taarifa kwamba inahitajika kuna kikao cha dharura kimetokea, na wajumbe wengine waliitikia, tukaenda. Tulifika pale tukapata taarifa kwamba ibidi tuanze mchakato wa kutafuta viongozi upya wa COET na KOU, na KOU nao wana tatizo kama ambao tunalo COET. Sasa wajumbe walianza kuwatoa masa kuulizia kwamba ni utaratibu gani tunautumia, na hiyo tume ambayo imetoa kwamba uchaguzi uanze upya watumia taratibu gani, wametumia kifungu gani cha sheria, sababu tunavyo vile sheria. Kimsingi hata mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti mkuu, ambaye ni mwenyekiti wa tume, ambaye ndio mwenyekiti mkuu wa uchaguzi, alishindwa kutoa kwamba ni kifungu gani kinaeleza hivyo vitu kufanya. Kwa hiyo wajumbe tukasema hicho kitu hakipo na kiwezekaniki. Sasa tuko wajumbe 12, kuna wajumbe 7 ambao wanaonekana kwamba wanaunga hoja kwamba tufanye huo mchakato. Wajumbe 5 waligoma, ambao kimsingi ni kinyume na utaratibu, ambao ilikuwa ni jana siku ya tarehe 22. Nako pale utokea mzozo, wakawa wamefika maaskari pale na maaskari polisi pamoja tuna maafisa wa polisi hapa kwetu. Wakaja pale kwa wanafuatilia ule utaratibu unavyoenda pamoja na mshauri wa wanafunzi. Kwa na washauri wa wanafunzi, mshauri mkuu na wasaidizi wake wawili. Kwa kila kikiendelea pale kwa kinajua. Sasa nikiwa kama ni sehemu pia ya mwathirika, kwa sababu nasimamia haki za wanadarusu wa COET na ndio kazi ambayo waliniamini wakanipa na nilikula kiapo kusimamia. Nionekana kupinga kwamba kitu kinafanyika si sahihi, nikamuelezea mpaka mama ambaye ni mama yetu mlezi kwamba huu utaratibu sio sahihi, ambaye kama mama mlezi naye hakutoa jibu kwamba yeye msimamo wake ni upi. Kwa ifikia hatua jana kipindi tunaendelea na zoezi, mama na pamoja na mwenyekiti wakaruhusu nitolewe kwenye eneo la zoezi kwa nguvu za maaskari, wakawa wamenitoa. Kimsingi nikasema sawa, nikawa nimetoka mimi nikaendelea na utaratibu kwamba utaratibu unasema kwamba leo tarehe 23 tutafanya zoezi la uchaguzi. Nifuata utaratibu wa kawaida, nikaenda kwa ofisi ya wanafunzi, ofisi ya mshauri wa wanafunzi ambao ndio wanatoa vifaa vya uchaguzi, maana yake masanduku na majina ya wapiga kura. Hivi vitu vyote walinipatia kwamba leo niendelee na zoezi. Kwa kimsingi leo nikaamka asubuhi kutoka na kulala, nikaenda kuendelea na zoezi. Kipindi nikiwa naendelea kufanya mazoezi nikawa nimemaliza, basi nikawa nasumpigia mshauri wa wanafunzi kwamba atuletee msimamizi, kwa sababu tuwezi kufanya uchaguzi bila msimamizi ambaye anatoka ofisi yao. Kipindi nikiwa naendelea kuwasiliana naye, kwa bahati mbaya kuweza kupokea simu, akawa amekuja askari pale anataka kutuambia kwamba una taarifa gani mwenyekiti wa uchaguzi wa tume huru. Nikasema sina taratibu, sina taarifa yoyote ya kusema kusitisha uchaguzi. Akasema kwa hiyo nini kinaendelea? Nikamwambia ninachojua mimi ni uchaguzi unaendelea. Wakawa wameniambia kwamba wameambiwa waje kusitisha zoezi. Basi mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi COET, niliwahoji tu kwamba naombeni vibali ambavyo mmepewa kutoka mamlaka husika kuja kusitisha zoezi la uchaguzi. Kimsingi hawakuwa na zile utaratibu kwamba kweli kwamba kuna kibali kimetoka pale. Bahati nzuri kulikuwa kuna maaskari wetu niwaelewa, wakawa wametoka kwenda kutafuta udhibitisho, kuleta barua, sababu naomba tuletee barua kutoka kwa ofisi ya ushauri wa wanafunzi, ambaye ndio ibidi atuode barua sisi tusitishe zoezi. Alienda akarudi na barua ambayo inasambaa mitandaoni. Kimsingi sio barua halali, kwa sababu inasema kwamba uchaguzi umesitishwa, ile hali tume husika haijapewa nyaraka yoyote kwamba uchaguzi huo umesitishwa. Kwa mimi nikamwambia hii sio sahihi, na kwa sababu haijadirectiwa ije kwangu, kwa mimi sijaipokea, naendelea na zoezi la uchaguzi. Kwa katika maongezi pale ikatokea sintofahamu, ikaja defender pale wakawa wamenizoa, wakawa wamempeleka kwenye kituo cha polisi, kituo cha maaskari ambao hapo kwetu. Kwa baada ya pale nimechukuliwa nimehojiwa, nikatoa maelezo. Nashukuru Mungu, baadaye wakasema naweza kwenda, nikajiwekea dhamana mwenyewe. Kwa hiyo nasubiri kama nitaitwa kwenda kwenye kesi niende. Ila tunachopigania si kingine, ni haki ya wanafunzi wahandisi wa COET na UDSM kwa ujumla, sababu kuna katiba na sheria zina watu wanazichukulia tofauti. Kwa sisi tupo kwa ajili ya kupigana kutafuta haki ya wanafunzi ambao walitupa majukumu ya kusimamia haki zao.